Halo?
Habari yako?
Salama, habari?
Salama. Unaongea na Ndutu kutoka Vodacom. Naitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Mwakyoma kutokea Ubungo.
Mwakyoma, ninayo furaha kukwambia kwamba umejishindia shilingi milioni 100 kutoka Vodacom.
Naam?
Ninayo furaha kukwambia kwamba umeshinda shilingi milioni 100 kutoka Vodacom na inatakiwa utume shilingi 500,000 kwa ajili ya kuactivate akaunti yako ili uweze kupokea hela nyingi kutoka Vodacom. Hongera sana Mwakyoma.
Asante, lakini samahani kwanza. Umesema mtandao gani?
Vodacom tumekuzawadia shilingi milioni 100. Usishtuke sana, ni hela ya kawaida hiyo. Wewe ni mteja wetu pendwa sana.
Sasa kaka, mbona mimi natumia Tigo?
Unatumia?
Mimi natumia laini ya Tigo.
Ndugu Mwakyoma, nilisahau kukwambia kuwa Tigo na Voda sasa hivi tunashirikiana kwa ukaribu. Kwa hiyo Voda tumeamua kuchagua mteja mzuri kutoka Tigo ambaye anaisupport Tigo vizuri na tumpe hiyo zawadi kidogo ya fedha, na Tigo na wenyewe atachagua mteja kutoka kwetu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Kaka nyie mtakuwa wezi nyie.
Hamna Mwakyoma, Mungu akiamua kukupa haangalii namna ya kukupa popote ulipo. Kwa hiyo hii ni bahati yako na ndio utajiri unaupata hapo. Cha msingi wewe tuma hiyo 500,000 kwenye namba hii.
Ah, hiyo naijua hiyo. Toka Tigo mpaka Voda. Ah, hiyo naijua hiyo.
Hamna mdogo wangu, usicheke sasa. Yaani ujue nafasi yako ndio hii. Basi sikiza, tuma 200,000 kwa kuwa ni wewe.
Kaka nyie ni matapeli kaka.
Hamna dogo, sio matapeli. Unasikia dogo? Hela zinakuja kweli, hela zinakuja.
Eh. Sawa, lakini sio Tigo ndo mpaka Voda, Tigo na Voda. Ah, hapo ndo
Tunashirikiana, yani tumeamua tu kukunani wanasemaga nini, kukusurprise.
kaka, tafuta tu kazi, nishakushtukia.
Oa mdogo wangu.
Oya.
Kazi ngumu mdogo wangu. Sikiza sasa, basi fanya hivi, wakati nitaendelea kutafuta mtu mwingine. Hauna hela yoyote hapo, basi hata Tigo Pesa hivyo unisaidie mwanangu. Sina hela ya kula leo.
Mimi mwenyewe hapa natafuta hela ya kula. Yaani hapa nilikuwa nataka nizimie, najua milioni 100 nimeipata. Ah, ila matapeli.
Milioni. Hamna mdogo wangu, maisha tu haya mdogo wangu. Fanya basi hata kibuku hapo mwanangu.
Kaka, cha msingi tu tutafute kazi. Mimi na shida na buku hapa.
Au sio? Ngoja basi niendelee kutafuta watu wengine mwanangu. Sema umenikamata. Umenikamata kiutamu.
Mimi ulinitia pressure milioni 100.
Uko ulihisi unaweza ukashinda milioni 100 kirahisi rahisi tu.
Ah, mimi 500,000 ningeituma kweli. Ah,
Ungetuma fanya basi kutuma mdogo wangu kama hela ipo.
kaka, tutafute tu kazi.
Ah, mwanangu, wewe umemaliza chuo kama mimi nini?
Ah, kaka, acha tu. Mtaani kugumu.
Mtaa mgumu mwanangu. Yaani hapa nilipo nishatumia mbinu zote. Jamaa sio wenyewe wanaibagaje. Mimi nimefeli yani. Wewe kama mtu wangapi hapana na manamba kibao yani.
Ah, basi tafuta kazi kaka.
Huko kwenu hamna hata kazi chochote hata nipate hata hela ya kula mwanangu.
Kaka, mimi mwenyewe natafuta kazi. Sasa huku nitakupa kazi gani?
Au njoo tupige basi hizi hapa mwanangu.
Ah, sasa naogopa hizo eh. Kila mtu ana njaa mjini.
Au sio?
Ah.
Sema basi fresh mwanangu. Usicheke. Save basi namba yangu tu tuna view status.
Nimecheka kwa sauti. Kutoka kwenye wizi mpaka kuview status. Nataka ni view status sasa.
Hamna mwanangu, maisha tu.
Ah, kweli mtaa mgumu.
Oa, haina noma mwanangu. Save mwanangu, na mimi ni save nani umesema?
Ah, familia.
Eh?
Same familia.
Poa, haina noma familia. Poa, usitangaze sasa.
Haina noma.